Is Philadelphia Choir from Dallas. Hakika Mungu ni mwaminifu, naye hataruhusu mjaribiwe kupita nguvu zenu, ila pamoja na majaribu yeye atawapeni pia nguvu ya kustahimili na njia ya kutoka humo salama.
Usilie, Mungu anakuona katika matatizo au shida unazozipitia. Karibu kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment mkiwa nami Papa Masifa kutoka Uingereza. Wimbo wa Usikate Tamaa ukiuangalia, kama ulikuwa hujaangalia sasa hivi, ningekuomba wewe unatusikiliza kupitia Masifa Entertainment. Sasa hivi huu ndo wimbo ambao watu wengi wanaongelea sasa hivi kwa sababu umeachiwa na kwaya kubwa sana pale Marekani, kwaya ambayo tunaiaminia sana, na tuliweza kupiga story na tukaongea mambo mengi sana kuhusu wimbo huu before hujatoka, na sasa hivi umetoka, na tukasema wakati utatoka wimbo huu tutakwenda kuwaambia, na hivi tumekuja mbele yenu mashabiki wa Masifa Entertainment kuambia wimbo wa Usikate Tamaa ni wimbo wa kwaya ya Philadelphia Choir kutoka pale Dallas, na ni kwaya ambayo inaongozwa na Fideli Ilondo. Wimbo umetoka tariki 28 mwezi huu Mei. Kwa masaa za hapa kwetu ilikuwa kama masaa 5 za usiku, Marekani kama masaa 11 saa 12. So tumepata nafasi ya kuangalia wimbo, tumepata nafasi ya kusikiliza tena vizuri. Sijui wewe ambao unisikiliza una lipi la kuambia watu wa Masifa Entertainment kuhusu wimbo huu, umeupenda? Na kama kuna nafasi ambayo umekufurahisha sana, please unaweza kutuandikia hapa kupitia comment, utatisha sana. Sasa sisi leo tutakwenda kufanya uchambuzi wa wimbo na kazi yote ambayo imefanyika humu. Niseme ukweli, watu walioshiriki kwenye project hii, kwanza tujipongeze sisi Masifa Entertainment. Ukiangalia kwenye wimbo huu utaona kuna nafasi wanakuambia audio produced by Masifa Entertainment. Hiyo ni kitu kikubwa, na ukitaka kujua zaidi unaweza kutuambia. So, video imefanywa na JB Film Studio. Huyo ni kijana anafanya naye vizuri, quality zake nafikiri kazi zake mnaziona. Na lakini kuna kitu changamoto moja ambayo nimeiona, na hii nafikiri nitaongea kuhusu director JB. Ukiangalia wimbo huu kwanza, ume kwenye wimbo kumetumika meli mbili ambayo ukiangalia hawa wanaoimba wako kwenye tuseme ni vedete au meli, wanaonekana wanaimbia kwenye, wako kwenye maji, lakini sasa kuna meli hii inaonekana kwa mwanzoni mwanzoni ni nyingine tofauti kabisa. Hiyo ni moja yenye mimi nimegundua na siku kwa nini aliweza kuionyesha hii. Lakini ukiangalia hii meli ya kwanza, sini ya kwanza, wakati na play, jaribu kustop, utaona hapa juu kuna logo, au niseme ni logo au ni maandishi fulani. Sitakwenda kuyasema hapa kwa sababu hii nafikiri wakati alidownload hii video alitakiwa make sure hii isionekane kwenye wimbo, lakini imeonekana hapa. Sijajua ni yeye ndo ameiweka, lakini naamini hii ni ya hawa watu ambao wametengeneza hii video. Na hivi ni vitu vyenye madirector lazima muwe mnapishana na hivi vitu na kuwa mnaangalia mnaweza mkafanya kitu gani kwa kukua na shindana na hivi vitu. Lakini to be honest, video ni nzuri, quality nimependa sana, nimependa sana. Ndugu Kado amefanya kazi nzuri, na mimi napenda hawa vijana au kwaya hii kwa sababu imekuwa imeshirikisha wasanii wa wenyewe, sio kwenda kushirikisha hadi wasanii wakubwa. Last time walifanya na Joshuapromise, sasa hivi wanafanya na nani? Na Kado John, na kazi ni nzuri sana. Ukiangalia hata viewers sasa hivi kwa siku kama tatu iko kwenye YouTube, iko na watu kama 7, yani 7,000 na vitu. So kazi nzuri sana. Na kitu wakati mara ya kwanza mimi kuona wimbo huu, kitu cha kwanza kilicho ni surprise ni kuona the way waimbaji wameonekana wamekuwa ni wadogo sana. Waimbaji wamepungua kwenye kwaya, na hapa nimewahesabu walikuwa kama wanawake, wasichana ni wasichana tu kama watano ndo wameonekana kwenye video hii, na hao wasichana watano, watatu ni familia moja na wengine wawili nafikiri ni familia tofauti tofauti, na pamoja na kiongozi wao Fidel Ilondo wanakuwa watu sita, yani kwaya inakuwa watu sita. Lakini tulipiga naye story ndugu Fidel Ilondo kupitia Tanganyika TV kipindi hapa ni kwetu, tukaongea na akatuambia sababu za nini Waimbaji wamekuwa wadogo sana kwenye wimbo huu. Nafikiri kama ukipata nafasi unaweza enda pale utakwenda kumsikiliza sababu ya hiyo kitu. Na sisi kama Masifa Entertainment tutajaribu kuangalia ni jinsi gani tutaweza tukawaletea Fidel Ilondo, tutapiga naye story nafikiri this week yatuambie muweze kumsikiliza ni kwa nini waimbaji wamekuwa wadogo. Na nimependa sana waimbaji wametulia humu ndani, wanawake wamefanya vizuri kila siku. Nimefurahi sana kumwona dada Zena akituma, japokuwa mimi naongeaga naye nikisikia sauti yake, lakini ukimsikia huku ametulia sana. Hongera sana dada Zena, umefanya vizuri, umefanya vizuri sana. Na pamoja na Karo John, kila siku ni hivyo. So mimi nina mengi ya kuongea, lakini nitataka tupige story na ndugu Fidel Ilondo, lakini hapa niwaletee kwanza kazi hii. Kama ulikuwa hujisikia, tafadhali nenda ukasikilize wimbo mzuri sana. Wimbo mzuri, japokuwa hawakumention huyu kijana mwingine ambaye amefanya kazi humu ambaye anaitwa Kembo. Huyu ni kijana ambaye anatoka kambini pale Nyarugusu. Ukisikia pale nafasi ile ambayo wimbo ndo unaingia, utaona kwamba kuna kijana ameonekana tu mara moja, hawakummention. For me nilikuwa nafikiria wangemention kama naye ni mtu ambaye ameshirikiana naye kwenye wimbo, lakini sio hivyo. Na huyu kijana ni nyimbo nyingi ameshawahi kuzifanya, lakini hawampatie nafasi ya kuonyesha au kujulikana au watu kuona kama na yeye amefanya kazi nzuri. So iko hivyo. Na kuna sini moja hapa mimi nimesema na niliweza kuongea na Fidel Ilondo, nafikiri tukiongea naye next time atatuambia. Lakini kuna sini hii ya huyu ndugu huyu ndugu hapa ambaye ameigiza, ameonekana tu mara moja hapa. Kuna kitu ambacho nafikiri director ilibidi hatuwezi kutuonesha hii story vizuri ili tuweze kuelewa. Wimbo unaimba usikate tamaa. Tunataka tuone story moja ambayo inaonyesha mtu usikate tamaa. Na kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wakati mtu unaonesha story au kitu kama hicho, inatusaidia kuelewa wimbo kwa wale watu ambao hawasikii lugha hii ambayo sisi tunaisikia. Sio kila mtu anaisikia hii lugha ambayo wanaimba humu, unaelewa. Lakini ukipitia ile maonesho ya ile ya kwenye wimbo, mtu anaweza kaelewa na kupenda zaidi na kufanya mtu aweze kuangalia video hiyo ya nani. So naweza nikamwambia director ni vizuri sana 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 kufanya vitu kama hivyo. Na humu nimeona kuna dada mwingine mmoja, nafikiri ndio ya mara kwanza mimi kumuona huyu dada hapa. Ndio ya mara kwanza nafikiri ni new. So tutakwenda kuyajua yote hapo kupitia ndugu kiongozi, tutakwenda kuongea naye. Kuna mengi sana utakwenda kujua. So hayo ni machache ambayo nitaka nikuletea siku ya leo. Tafadhali ufanye kama haujaangalia wimbo, nitaweza kutia linki kwenye video hii hapa, au utaenda angalia hapa chini, unaweza kwenda kusikiliza wimbo huu na unaweza ukatoa maoni yako. Na nitakwambia kwa kumalizia, nichukue nafasi kusoma comment za watu wawili au watatu hapa kwenye YouTube wamesema kitu gani. Nisome kwanza hapa, kuna kijana ambaye anaitwa Stefano Idi, yeye ni mwimbaji naye pia, lakini amejaribu kusema, amesema mbarikiwe sana injili, injili mbele. Huyu ni Stefano Idi ndo amesema hivyo. And kuna wengi wametoa comment zenu, lakini nitajaribu. Kuna mwingine anaitwa Georgeta Mariam anasema hivi, kucha za bandia kwenye kwaya si vizuri, ila mmeimba sawa. Nafikiri hapa kuna swali na kuna hiki ni kitu kikubwa ambacho dada Georgeta ameweza kukiona kwenye video ambacho na mimi nilikuwa sijaona. Amesema kucha bandia kwenye kwaya si vizuri, na tutakwenda kuongea na konditere wa kwaya ataweza kutuambia. Asante sana kwa comment kali kama hii. Watu ni wengi, watu ni wengi, tafadhali niwie radhi, sitakwenda kuzisoma zote, lakini kwa hapa acha kwanza niishie hapo.
Maisha usiwe na imani ya kamanda, ufalme wa mbinguni utekwe na imani thabiti, usikate tamaa, bado muda ungalipo. Mpe Bwana mzigo, atakupa